Urudi tena home, unaona? Kwanza kuchemba tena. Kukula Haurudi home.
Mnajificha, mnaenda wapi sasa?
Tunakaa tu kwa streets. Kwa street, unajua ya kwa road. Wewe mahali giza imekupata, unaweza lala hapo.
Hello, hello guys, it's a girl Fei.
Go through heat.
Hello, hello guys, it's a girl Fei na niko maeneo fulani. So guys, kama huja subscribe kwa channel yangu, fika pale usubscribe na usisahau na kupiga kengele, kushare, kucomment. Tunahitaji support yenu. Road to 10K na tutashukuru Mungu. Na kama kawaida niko na guest. Guess what? Niko na guest na nataka atupigie story. Ako na story ingine hey, yenye ukisikiza mazee. Hey, hey.
Hey.
Hey, mazee kuna watu wamepitia. So acha tumualike atuambie majina yake ndio aanze kutupia story yake pale. Mambo?
Ah, mimi niko poa.
Hebu tuambie majina yako.
Mimi naweza niita Joshua ama uniite Shau.
Hey, mazee niko mtaani. Sasa nataka niongee Kiswahili ya mtaani. Yes, unaelewa. Nataka tubonge ile sheng
Sheng ni gani?
ya mtaani.
Ya mtaani.
Maboys hupenda hiyo lugha.
Hiyo vibe, hiyo ni vibe yetu ya Kenya na tunaipenda pia.
Yeah.
Sheng ni yetu ya mtaa.
Yeah. So ningependa uanze kutupea story yako, life story yako hapo.
Life story yangu.
Yeah.
Nye, sijui
Na macho inanisumbua, so msishangae mbona Fei anashika macho, ni macho inasumbua. Na tutaenda hosi.
macho inasumbua.
Macho inasumbua sana.
Imefanya nini?
Sijui.
Hii mimi naweza sema life story kidogo yangu yenye nime experience. Nimezaliliwa ghetto, nimegrowia ghetto. Ya zetu kama wa ghetto na watoto wetu zitaishi kufanana. Ile kitu unapata, ile kitu yenye mababa zetu walifanya ndio si tutafanya. Na fuchi si poa. Kama sisi unapata tumegrow ile wakati yenye watu walikuwa wanaendanga kudufe, ushaidufu wewe? Nasikianga kitu inaitangwa duvo mpararo.
Hebu hapana.
Ushaidufu?
Hebu tuelezee, unajua kuna fan pale atauliza hiyo ni nini. Hebu fafanua.
Kudufu ni kuswim tu. Kudufu ni inakuanga tu moment tamu ya life. Kama mimi nakumbukanga nikiendanga duvo mpararo kitambo, juu ni kama nilianzanga nikiwa class 1. Tunaenda kwa ware badala ya kwenda shule kudufu. Jioni ukirudi kejani paro akuulize, ulienda shule? Anaona ulienda shule juu bado uko na vitabu, uniform iko, umejipaka mafuta, anaona. Kumbe dakika ya mwisho unakuja kupata na crew ingine iko kaa wewe, unajua.
Wanapenda kudu.
Ghetto unapata watu wanaishingi na two groups. Unapata twingine ni twa kusploit, nisaidie hii kitu.
Oh, unajua si mi kuspoiliana ya.
Kuspoiliana. Matamshi saa zingine inanisumbua.
Inaeleweka, haina shida, haina ile.
Sasa ile kamjeshi mimi ni upatanga nimeangukia ni hawa watu wa kwenda kudufu, kwenda movie, kuingia raundi ya kuchesh.
Yeah.
Usisikia vitu kaa hizo?
Nishasikia, lakini sasa unajua sheng imekuwa mob. Mi by the mi sikuangi mtu wa sheng.
Sheng.
But saa ukiniambia kuduf, fafanua. Ukiniambia sijui what, fafanua. Ndio pia tuweze kuelewa.
Kwanza kama mimi napenda Sheng sana, nasemanga Sheng inafaa ikuwe tu ndio lugha yetu kaa Kenya. Juu Sheng ni rahisi kuelewa. Na Sheng ni ya Kenya, unaona Sheng yetu ya hapa Kenya ni tamu, unaona.
Yeah.
Inakuanga tamu man.
Iko.
Ah, najua tu hata kama najua kamoja kamoja.
Sasa unapata pale hivyo kwa ile kerende nishaingianga kwa wasee wa kucheshi. Tushaanzanga kuchemba Fei, unajua kuchemba, ushisikia kitu inaitwa kuchemba.
Ai, nasikianga lakini hebu fafanulia mafans ni nini?
Unapata mtoi, hizi vitu unasikianga child labor. Mtoi badala aende shule, alienda kazi. Badala aende shule, labda alienda movie.
Na mzazi akuulize ama walimu pale wakuulizi mbona mtoto akujangi shule?
Unapata huyo mtoto ukienda tu day one, uingiane na rende kaa hiyo, umeenda kudufu, umepatana na wasee, kumbe hao wasee waendangi home. Wengine hata si kuenda home, hawananga home. Ushaipata na mtu hana home?
Yeah, nishawaona wengi.
Wengi. Mi basi hao ndo mi watu nimegrow nao. Nilipatanga hao ndo watu tumeingiana juu. Mtu kama huyo alifanya usirudi home, unaona? Wewe uko na home lakini yeye hana home. Lakini juu ya reason zako ukapata yuko home huko. Alafu hii ngoja kwanza.
Pole sana.
Pale hivyo ukapata nishaingia street, nimeingiana na maboi, lugha tumeijua. Unasikia tu mi lugha yangu hata nijaribu kuongea tu nini, itakuwa tu sheng. Juu wenyewe nimegrowia mtaa.
So tulikuwa, acha nikuregeshe nyuma kiasi.
Niregeze kidogo.
Ya, tulikuwa pale kwa shule. Umekataa kwenda shule cause umepatana na bogi, wanajua sijui ni
Ni vitu mingi tu.
hizo vitu, hizo visarakasi sasa.
Hadi kudandia, unaona kudandia magari.
Mnadandia magari mkitoka shule ama?
Kwenda shule kurudi ni kudandia, hata ukitoka shule urudi home, unatoa tu uniform. Ni fun kwa watoto.
Okay, na ndio nikuulize like ukiwa shule pale, umetoka shule, hujaenda shule, si ndio?
Okay, kabla tufike shule.
Umedanganya mzazi eh.
Shule si hapo hivyo ni ile harakati ya kwanza shule. Kujaendelea na shule sana, wenda angusha sana.
Ah, zi, tuelezee.
Uko select utakata, si ndio?
Zi, zi, zi. Ah, tutakata haina ile.
Unapata hapo hivyo ndo unaanza shule. Kabla uende shule mzuri ushaingia na watoto kwa street. Mkapendana, unapata damu imeingiana, sijui nisemeaje. Haurudi tena home, unaona? Kwanza kuchemba tena. Kukula haurudi home.
Mnajificha, mnaenda wapi sasa?
Tunakaa tu kwa streets. Kwa street, unajua kwa road. Wewe mahali giza imekupata, unaweza lala hapo.
Na food mnatoa wapi? Na kuoga.
Story ya kuoga kwanza piga X. Si nimekwambia kuna kudufu.
Oh, sijaja.
Alafu unapata huku hivi mtaani makware zilikuwa zimechimbwa. Sasa hii ni kufunika wanafunika. Hizo makware kwenda kudufu pale mkitoka maraundi zenyu. Ya, kulala ni anywhere. Unaona?
So, ndio nilikuwa niko na swali. Maisha ya ghetto imekuaffect aje?
Imeni affect aje? Sasa nitasema nini guy? Kuni affect ama ni kunichanua?
Like inakupeleka aje cause we umesema mkienda shule ukapatana mabeshte pale bogi ingine mnafanana eh? Mkatoa kwa wazazi
Bado ndio tunaendelea na riba.
na bado hatujajua kuna story, yeah, kuna story unajaribu kutuficha mahali hatujajua.
Hatufiki.
Time mlienda kwa street wazazi waliwatafuta.
Hiyo time kwanza nikienda street nilikuwa ni class. Sikumbuki ni 3 ama ni 4. Na nimetoka home nimeingia street. Unacheki venye huyo mtu wa class 3 venye anatoshana. Nimeingiana na kamjesha hapo hivyo. Tunakula madawa tu kama wale watu wengine.
Unakula mavitu kutoka asubuhi hadi jioni, hadi jioni ikifika haujui. Pesa kidogo na kusustain juu unapata haushughuliki na tumbo tu, unashughulika na madawa. Once ushakula madawa uko fine, hauhitaji kitu ingine, hauhitaji hata food.
Hauhitaji hata food. Na wazazi hawakuweza kuwatafuta pale? Kama wewe ulikuwa na mzazi au wengine umesema hawana home, hawana makwao.
Mimi nilikuwa na wazazi, lakini hao wengine hawana makwao. But saa mi juu sijui ni nini, ni uwepa tu unapata mahali nimeingiaingia. Ni hapa mtaani lakini bado hawezi nipata. Alafu sawa kidogo kidogo vile tukiwa huko hivyo street, madawa zimeniingia hadi unapata siwezi kaa bila. Kwanza mimi kaglue kalikuwa kananibeba smart nakumbuka.
Na shule ukaachia hapo ama ulimaliza?
Bado feni, umeniambia ni nani? Ni bado, relax.
Haya, nimetulia.
Umetulia.
Haya, tupashe, nitupe story jamani. No?
Hapo hivyo unapata unasema nini? Hapo unapata tumekula mavitu hadi kujicontrol ni hard. Hizi mavitu saa zingine nakuanga poa kwa ule mtu mwenye hajai kula, sikai kula. Sikai kula kama hujai kula juu kujitoa hapo hivyo ndani ni very hard.
Yeah.
Kama mimi nakumbuka nikikulanga glue biele na kakengine kanaitangwa ka Mike Musi, nikishashikilia hivi hadi jioni niko tu sawa, na nikikosa inakuwa ni kama ni mazishi, juu sifai kukosa. Unapata hapo hivyo scholarship ishakuja, tupelekwe shule tena boarding. Unapelekwa shule saa hii, unapelekwa boarding, unapewa kila kitu na wazungu, viatu, nguo, mahali pa kulala, food, hadi umepiga shower na uogangi, umejipaka mafuta ujipakangi. Nakwambia true story. Hakunanga mahali unaendanga choo huko, kuna hadi choo. Hey, kuna hadi tissue hapo and many more. Unapata vitu zenye hujazoea.
Vitu zenye hujazoea kutumia.
Imagine umevaa slippers na uvaangi. Big deal. Unaingia shule saa hii, umepewa manguo nini nini, umeingia na watoi hapo, wanakuambia pia wametoka huko street. Mkiwa hapo ndani ya hiyo hall, mahali mlalalanga bado unasikia yuko comfortable. Hadi unauliza huyu mwingine amemanageaje kukaa shule, anakwambia venye amejikaza au amini. Kesho unatoroka. Kama mimi nilikuwa napelekwa shule leo, kesho nimetoroka. Nasikia tu hapa hivi nikikosa, sijui
Nasikia mbaya.
sikia tu mbaya, sifai nikose.
Na saa ukitoroka na
But unapata hiyo na hiyo mtu likuwa huyo mzungu alikuwa tu fair, alikuwa anapea mtu chance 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 chance.
ulikuwa shule ya mzungu?
Ya hiyo yenye tuchukuliwanga wa children home, akatupea machance. Unapata the more anaendelea kutuchukua, the more tunaendelea kupunguza.
Yeah.
Hadi kaa mwisho nikajipatanga nimeacha, nimerudi shule. Kalife at least kakasonga kidogo, lakini lesson kubwa nikalana hapo hivyo wenyewe. Kujifundisha kitu hujajifundisha ni hard juu mimi kama kula madawa nufundishwa, lakini yenyewe ni mzigo kuacha kwa unanipata Fay?
Wakilia niwe. Yeah, nakupata.
Yeah. Nikaingia shule, mambo ikaanza kuwa at least nikajipata naweza cooperate. Life ika move on. Yeah.
We?
To be continue.
Na saa kutoka hapo ukamaliza shule, maisha iko aje hapa nje?
Maisha hapa nje Nitasema bado ni tricky, lakini juu si ni watoto wa mtaani, watoto wa street. Tunaishi tu kutry, unaona, hata kama kajaiva leo, kesho kataiva, na ni lazima, si ndio?
Na sasa ulikujanga ukajitoa kwa hiyo bogi yenye mlikuwa mnaenda mnakunywa sijui glue, ulijitoanga kwa hiyo bogi?
Venye wengine tulimanage kwa shule tukaacha hizo vitu, wengine kwa hiyo process wakakufa wakijaribu kuacha, wengine wakauawa. Lakini
Wakauawa juu ya nini?
unajua wenyewe madawa ni kitu kikosa, hata kuua utaua ndio upate pesa ukabuy. Yeah, nikapatanga sahi hatuko kimoja, wengine tunafanyanga tu kupatana sahi, si unajua life imemove.
Yeah. Na sahii uliachanga, hope sahii utumii.
Na sahi situmii, sahi natumianga tu chai.
Ah, iko bie.
Kubia.
Iko bie. So life ya ghetto ilikupeleka vibaya sana ukiwa na ile bogi.
Lakini bado ikanifunza tu nikapata ghetto watu hupeananga pia pressure sana, inabidi wazazi waongeleshe tu watoi sana sana kwanza, hata usitumie kiboko, kumuongelesha tu iko sawa.
Yeah. Yeah, true. Watoto wa siku hizi hawataki kupigwa, ni umwongeleshe tu mwambie he iko 1 2 3.
Walai watoi waongeleshwe.
Mi by the way, mi naye mi tangu nizaliwe sijawahi chapwa na mamangu. So, by the way, sijawahi chapwa na design mi hukaa na watu like nakwanga na discipline na sijawahi tandikwa. Kama ni kiboko mi nishaipata labda nikiwa shule, lakini ya mzazi sijawahi.
Na mzae.
Ah, sijawahi. Mi sinanga mzae ni like sina baba, niko na mama.
Yaani unajua mtoto si wa mama peke yake, mtoto ni wa jamii. Kwa jamii hakuna mtu ashai kupiga.
Si ni wale watu tulikuwa tunafungiwa hakuna kutoka. Nyinyi ni wadu. Yaani mi ni mtoto discipline. Yaani unaelewa. Design nimelelewa. Okay, mi nililelewa na shosho yangu. Tulikuwa kwa story yako lakini sasa tumeanza kuingia kwa yangu.
Oh, turudi kwa
But nitawaelezea tu siku ingine. Nitawaelezea. So guys, mmesikia story ya
Shau.
story ya Shau hapa, story ya ghetto imempeleka, imemfunza mambo mob.
Hey. Ile kitu nimelearn, nimesomea children home
Yeah.
na ningeweza kuambia wewe umesomea shule ngapi?
Ah, mi nimesomea shule mob.
Primary na high school umesomea shule ngapi?
Primary nimesomea shule tatu.
Aha.
High school nimesomea shule moja.
Sasa mimi primary na high school ni kama nimesomea shule 16. Na kwa hizo shule 16 nime experience vitu mob, nimepata na watu wengi. So mimi najuanga kubonga tu na mayouth.
Yeah.
Hata tukienda children home najua kubonga na mayouth juu nimegrow hapo pia najua ku.
Okay, so nataka tukimalizia, nataka nikuulize swali moja. Ungetaka aje kuambia wasee wenye mtu ako addicted na drugs, vile we umekuwa na sahii umeacha, ungetaka kuambia aje? 'Cause kuna watu watakuwatch tu na mtu ako addicted na hizo nini hizo vitu.
Okay, naweza sema wenyewe hata tuseme tu hata fegi peke yake ama tu pombe, sijui hata nitumie drug yoyote simple naweza tumia.
Yeah.
Hakuna drug yoyote ni rahisi kuacha. Kuacha drug ni kujitolea. Juu ni burden. Just imagine unasema umeacha sigara na wakati umeacha mwingine anaishi hapo kando yako. Unaona? Ni the same na uniambie umeanza kukula nyama na nipikie stew hapo kando yako. For sure, unaona venye ni tempting. Inabidi unajitolea na ukifail tena, umejaribu kuacha leo imeshindikana, kesho imeshindikana, kesho kutwa hiyo siku ingine, siku moja utaamuka upate umeachieve au tumii.
Okay, sawa, asante. Oh, wa?
Na akiwa jina, oh, Shahu.
Shahu.
Jina yako haki ni ngumu. Asante Shahu. Tumeshukuru kukuwa na sisi tumeshukuru sisi kama familia kina Fay kutupea. Unajua pia mafans ni familia yangu, unaona,
Uko na mafans wengi
so wote ni family, si wote tuko family moja, unaelewa? So tumeshukuru na tutazidi pia na kuelimisha watu hapa mtaani. Kama uko na story, namba iko hapo kwa screen yako, chukua namba upige, ukianza na neno my story. Nitakuwa nakutafuta pale tupige story. Kama huyu jamaa alinitafuta na nikamtafuta mahali yako huku, sijui tuko side gani, tuko tu ghetto fulani ya mtaani.
huku ni mtaani.
Usiwaambie ni mtaa gani, tuko tu ghetto, but ni ghetto tu ya Kenya. Nimemtafuta tupige naye story na ametupea story yake pale. So guys, usisahau na kusubscribe, road to 10K, mnifikisheni 10K, nitawaonyesha mpoa wangu. Wallahi.
Hata mimi utanionyesha.
Bye bye.